Niseme tu kwamba nawapongeza kwa sababu Kibaha ni moja ya shule zetu maalum ambazo hazijashuka kiwango. Standard imekuwa maintained. Kwa hiyo kwenye hili nawapongeza sana sana. Nimefurahishwa na matokeo yale ya kidato cha nne ambapo wanafunzi 104 wote wamepata division 1. Na katika hizo 1 ya saba ziko ngapi?
Tuko 52.
1 ya saba ziko 52.
50%.
Yaani 50% ya wanafunzi wamepata 1 ya saba. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo ya kutiliwa mfano na shule nyingine za aina hii. Yako maeneo tuna shule maalum kama hizi lakini hatujafanya vizuri sana katika matokeo, ambako nikusha mwelekeza katibu mkuu tutachukua hatua kwenye maeneo hayo. Maana yake wahusika kwenye maeneo hayo lazima wajitafakari. Lazima tuchukue hatua kwa sababu hatutaki standard ya shule hizi maalum kushuka hata kidogo. Kwenye eneo la elimu hatuwezi kufanya mzaha hata kidogo, na hasa inapokuja kwenye shule zetu hizi maalum. Na ndio maana tuko tayari kuchukua hatua kali iwapo tutaona kuna uzembe wa aina yoyote. Shule hizi tunapozileta kwenye mikoa yenu, maana yake usimamizi katika shule hizo ni wa mikoa. Kuanzia kwa mkuu wa mkoa na timu yake, mkuu wa wilaya na timu yake, wakurugenzi kwenye mamlaka za serikali za mitaa, wakurugenzi wa halmashauri, manispaa na timu yao, pamoja na kwa hapa Kibaha mmepata bahati kwa sababu shirika la elimu liko hapa. Kwa hiyo pamoja na timu yote hii ya wilaya, mamlaka za serikali za mitaa, bado tuna timu ya wenzetu wa shirika la elimu Kibaha.
Upande wa taaluma tunafanya vizuri, tunaendelea vizuri na tumejipanga. Upande wa form, sisi malengo yetu ni division 1. Kwa form 4 ni single digit 7 mpaka 9 na kwa form 6 ni 3 mpaka 5. Form 4 tumemaliza. Matokeo ya mwaka uliopita walikuwa 104, wote wamepata daraja la kwanza kwa asilimia 100. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea kupambana kuboresha kufikiria ile asilimia 100 ya single digit. Upande wa form 6 matokeo ya mwaka huu waliopata division 1 ni 136 ambao sawa na asilimia 93.7. Lakini kwa maana ile 3 mpaka 5 waliofanikiwa kufikia huo ufaulu ni asilimia 64. 3 mpaka 5 asilimia 64. Kwa na yenyewe tuna move, tunaamini kadri tunavyokwenda tutafikia malengo. Masomo ambayo tunafundisha sisi yako katika michepuo minne. Tuna masomo ya sayansi, kilimo, biashara na computer science. Hayo ni masomo ambayo tunafundisha kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Lakini taasisi sasa za kidato cha tano na kidato cha sita tunazo tano. Tuna PCM, PCB, CBA, EKA na PMC. PMC tulianza mwaka jana na sasa tunaendelea nao vizuri.
Na wanafunzi wanajiunga kidato cha tano, nilikuwa naongea na mwalimu hapa, mara nyingi wakifika wakipole mtihani wa hapa, alikuja na division 1 lakini mtihani wa hapa wa kwanza anapata 3 au 4 kwa sababu standard iko. Nafikiri mkurugenzi anaweza kutoa ushahidi hapa kwa mtihani wa kwanza.
Wapo wanapata zero kabisa.
Kwa hiyo standard ni ziko juu. Lakini cha mwisho ni wanafanya close monitoring na ni kwamba kwa sababu kuna policy kwamba kwa mwanafunzi wa O level 1 ya 7 mpaka 9. Kwa hiyo ndio standard na vitu vyote vina follow up. Na kwa mwanafunzi wa advance ni 1 ya 3 mpaka 5.
3 mpaka 5.
Na ukiangalia inafanya kazi. Mwaka jana 1 za 3 zilikuwa kama 30. Mwaka huu zimekuwa 46. Kwa hiyo unaona kuna improvement. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana uongozi wa shule kwa kuwa na picture, na structure ambayo iko very clear na kila mwanafunzi, mwalimu mpaka wazazi wanajua nini kinahitajika. Kwa hiyo ndio maana performance hii imekuwa kubwa. Lakini pia tunachukua practice ya hapa kwenye kupeleka kwenye shule zingine na kuzisukuma. Na huwa tunafanya mikutano ya monitoring na walimu wakuu, na bahati nzuri tunaofanya mkutano huo kesho. Na mkurugenzi hapa atakuwa shahidi, huwa tuna share experience. Kwa hiyo pia ni shule ambayo inakuwa role model kwa shule nyingine.